Omba katika eneo la kitovu. Wakati mwingine inawezekana kuwa wakati ulipozaliwa kitovu chako kilichukuliwa, inawezekana kilizikwa mahali fulani, na kilipochukuliwa wewe ukaunganishwa, ukakabidhiwa kwenye madhabahu ya miungu, ukakabidhiwa kwenye mizimu yenu, ukakabidhiwa kwenye hizo roho ambazo zinazokufuatilia. Sema maneno haya, sema: E Mungu, sawasawa na Ezekieli 16 umesema, ewe nawe mwanadamu, asili ya kuzaliwa kwako yatoka wapi? Mama yako alikuwa nani? Baba yako alikuwa nani? Siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Leo hii ikiwa nimeweka mkono wangu kwenye tumbo langu, leo hii ninajitenga na muunganiko wa mapepo, wa magonjwa, wa umaskini, wa kushindwa, wa kutokuwa na mpenyo kwenye maisha yangu kutokana na asili ya kuzaliwa kwangu. Kwa jina la Yesu, leo hii kila nguvu iliyo na uhalali katika maisha yangu kutokana na kitovu changu kilichochukuliwa wakati nikiwa mtoto mdogo, leo ninakata huo muunganiko, nakata muunganiko wa mapepo, wa majini, wa mizimu, wa mitambiko. Ninakata muunganiko, nakata muunganiko wa aina yoyote unaotokana na kitovu changu kilichochukuliwa. Leo ninakata, leo ninakata kwa jina la Yesu. Ninatangaza kisasi cha Bwana dhidi ya wachawi, dhidi ya madhabahu za mapepo, za shetani, za mizimu. Natangaza kisasi cha Bwana kwenye maisha yangu dhidi ya nguvu ya aina yoyote iliyokamata kitovu changu mahali popote kilipo kitovu changu, iwe ni kule kijijini, kule nilikotokea. Leo hii ninakata, ninakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kisasi cha Bwana dhidi ya madhabahu za shetani, dhidi ya viti vya enzi vya shetani, dhidi ya sadaka za kafara zilizotolewa kwenye madhabahu, iwe ni kwa njia ya kumwaga damu, iwe ni kwa njia ya kutamkiwa maneno mabaya, sadaka za kuzimu leo ninaziharibu kwa jina la Yesu. Moto wa kuzimu unaokula mafanikio yangu, unaokula nafsi yangu, leo nina uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninavunja kila aina ya madhabahu iliyonishikilia, iliyonikamata, inayotawala maisha yangu, madhabahu isiyotokana na Mungu aliye hai, leo ninaivunja, naivunja madhabahu ya ukoo, madhabahu ya babu, madhabahu ya mizimu. Hebu pata dakika 2 ya kutamka, unavunja madhabahu. Taja aina yeyote ya madhabahu ambayo unaojisikia katika moyo wako kwamba nenda katika ulimwengu wa roho kuvunja hiyo madhabahu, iwe ni ya umaskini, iwe ni ya kukataliwa, iwe ni ya kutokuongezeka. Vunja kwa dakika chache na Mungu ashuke kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, achilia maisha mama huyu.